Welcome everyone. Nitambue uwepo wa kiongozi wangu Adamu Anderson Mwenda, APM, Big JJ, Royal Q, David, Diana, Pesha, Doris, Mkisi, Doto, Gedoli, Dr. Goddard, Joyce Jackson, Madamu Nitike, Miraji Sebunge, Njumali Mole, Ramadhani, Yohana Shaw, kiongozi wangu huyu mkubwa kabisa kutoka pale Moshi, Zawadi Julius Mdope na kiongozi wangu Mwalimu Rockson Joseph. Karibu sana kwenye mkutano huu wa leo, mkutano ambao ninazungumza na matajiri. I always say ninazungumza na matajiri wenzangu, wale ambao wamebeba utajiri kwenye vichwa vyao, wale ambao wamebeba utajiri kwenye mioyo yao, watu ambao wanatamani kutransform yale mambo makubwa wanayoona kwenye mioyo yao, wanayoona kwenye akili yao kwenda kuwa reality. I am talking to those people. Na leo ndio siku maalum ya kuzungumza nao. And I'm going to show you namna ambavyo Royal Q itakwenda kukusaidia wewe kutimiza malengo yako makubwa ndani ya miezi 36 ijayo. Kaa na mimi mpaka mwisho, usiondoke. So I'm going to share my soul, my lovely, me I always say I love that huwa napenda sana hii nani, hii PDF, this PDF. I love this PDF so very much. I love this PDF so very, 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 very much. This PDF. Yes. Hey, mbona mniletea madude mengi sana haya? Haya yote haya ninayo mimi haya. I think I'm using this one here. Yes. Guys, tunafanya biashara ya kununua na kuuza sarafu za mtandao, cryptocurrency, kwa kutumia Royal Q robot. So what is Royal Q? I always tell people Royal Q ni mradi wa kununua sarafu za mtandao na kuziuza kwa kutumia roboti maalum yenye akili nyingi za bandia. Sasa roboti ni chombo ambacho kinatumika kurahisisha kazi. Roboti ni mashine, ni kama mashine ya kunyolea, kama mashine ya kusafiria, namaanisha gari, kama mashine ya mawasiliano, namaanisha simu, kama mashine ya kusaga unga, kama mashine nyingine. Mashine kazi yake kurahisisha jambo. Royal Q ni mashine ambayo imetengenezwa rasmi kukurahisishia wewe biashara ya sarafu za mtandao. Leo siende kuzungumza sana huko. Na tumeona kwa kutumia hii Royal Q kila mmoja anaweza akatengeneza faida ya 2% mpaka 5% katika soko la kawaida. Naposema soko la kawaida, sio soko lililochangamka, soko lililolala. People can make 2%, 3%, 4%, 5%. Na kwa mwezi maana yake wanaweza katengeneza zaidi ya 30% wanaweza katengeneza kama faida. Let me tell you, asilimia kwanza sio 30%. Kama unaweza kupata 10% kwa mwezi kwenye Royal Q ya mtaji wako, that is too much money. Kwa sababu hiyo pesa ungeiweka benki kwa mwaka, pengine hata hiyo 10% hawezi kukupatia. Sasa kama unaweza kupata 10% kwenye Royal Q, my friend, Royal Q is the big business. Lakini if you are serious with Royal Q, you can make more than 50% in one month kwa kutumia hii Royal Q. Na ina trade spot. I mean, I'm not going to talk very much about this. Na watu wanapata faida. Na sasa hivi soko la sarafu limeinuka. Soko sasa hivi limewaka. Jamani, mmeshuhudia sarafu ya ilikuwa ni was it sushi au ilikuwa ni sarafu gani ambayo ilipanda kwa asilimia zaidi ya 50 kwa siku moja? Nadhani siku kama 2, 3, 4, 5 zilizopita. More than 50% per day. Kwa hiyo kama ungekuwa na trade ile coin ile, yani usingekosa 30%. Usingekosa 30% ya ile ya faida ya mtaji wako in one day. That is Royal Q. Kwa hiyo itakupatia faida kulingana na mtaji wako. Sasa kwa wale ambao hawajaanza biashara wataniuliza, how much does it cost to own Royal Q? Hiyo Royal Q hiyo unaipataje? Is it free or what? Wengi wamezoea maroboti ambayo ni bure bure, alafu baada ya muda wanapiga hela wanachukua cha kwao. Roboti ya Royal Q ina gharama kubwa.
I always say it is very expensive. Kwa pesa zetu sisi za Tanzania, yani ni gharama kubwa. Dola 120 kitanzania ni 320,000. Huo ni mshahara wa mtu mwenye degree hapa Tanzania. Sasa hiyo ndio hela ya kununua roboti yako, ndio hela ya kulipia Royal Q yako, mfumo wa Royal Q ambao utakuendeshea biashara yako. Lakini ukienda kwenye hali ya kawaida, kama huyu Royal Q ni mfanyakazi, kumlipa 120,000, 320,000 kwa mwaka ni hela ndogo, hela ndogo sana, lakini inauma kwa sababu unaitoa mara moja. Na Royal Q hii robot au hiki chombo au hii mashine, kama mashine zingine, ina uwezo kufanya kazi masaa 24 na kukupatia wewe faida. Sasa inapokupatia wewe faida, Royal Q inachaji 20% ya faida iliyotengenezwa, inaitwa fuel fee au fuel charge. Kwa wale ambao tayari wamekwisha anza biashara, wame experience hilo kwamba hii 20% hii unaiweka kwenye akaunti yako ya Royal Q. Soma hapa. It is deducted from the prepaid smart contract wallet on your Royal Q application. Kuna wallet pale kwenye Royal Q pameandikwa asset. Ukienda pale utaona wallet yako pale, unaweka pale kabla haujaanza biashara. Sasa unaweka dola ngapi? Inategemeana na mtaji wako, lakini minimum dola 2. Ikiwa chini ya dola 2, Royal Q is not going to work. Tuko pamoja? Sasa many people have been making money. Watu wengi wamekuwa wakitengeneza pesa kwa kutumia hii roboti ya Royal Q. Many people have been making money using this Royal Q robot. Wanatengeneza hela kila siku kwa kutumia roboti ya Royal Q. Nataka nikwambie, haikuhitaji uwe na knowledge yoyote, zero knowledge. Haikuhitaji uwe na experience au uzoefu eti wa miezi 6 au miaka 2, hakuna. Zero knowledge, zero experience. You will make money in Royal Q. Why? Because it is not you who is working. Sio wewe unayekwenda sokoni. Anayekwenda sokoni ni roboti wa Royal Q ambaye ana akili nyingi za bandia, artificial intelligence. Ana akili nyingi za bandia, ana uwezo wa kusoma soko, ana uwezo wa kufanya maamuzi ya kununua, ana uwezo wa kufanya maamuzi ya kuuza, yani correctly, kwa accuracy kubwa na kukupatia wewe faida iliyokusudiwa. Anavyofanya kazi huyu Royal Q, hata wewe ungekuwa na uwezo wa kufanya kazi manually, huwezi kumfikia huyu Royal Q. Watu wanatengeneza hela. Tazama huyu ndugu yetu hapa, tarehe 26 mwezi wa 10 dola 24, tarehe 25 dola 26, tarehe 24 dola 26. Tazama hela ambazo ametengeneza. Roboti ya Royal Q inatengeneza faida every single day. Mtazame huyu rafiki yetu tarehe 28 mwezi wa 10 dola 34 sawa na shilingi 92,000 katengeneza. Tazama rafiki yetu mwingine huyu tarehe 16, tena huyu ndio huyu kiboko. Tarehe 15, sio ndio tunasema jana sisi kwenye Royal Q kwa tarehe nyingine dola 15. Leo tarehe 16 ni ya kesho, lakini tayari kadi ya Royal Q kalenda imebadilika saa 1 kamili, ameshatengeneza hela. Tarehe 14 dola 8. Royal Q inatengeneza faida kila siku, kila siku kulingana na mtaji ambao umeweka. Tazama huyu tarehe 15 tengeneza dola 28 kwa mtaji tu mdogo wa dola 500. Sasa dola 28 ni 70,000 sijui na ngapi huko katengeneza. Sasa huyu kwa mfano 75,000, huyu mimi namfahamu vizuri kabisa. Tena mimi ndo namwambiaga, unaona signal imetumwa hiyo? Haya. Bonyeza hapo, bonyeza hapo, bonyeza hapo. Tumeshamaliza, sawa sawa. Haya, we mama endelea na mambo yako. Yuko mama huyu Morogoro hapo anaitwa Lea. Endelea na mambo yako. Mimi namuongoza tu, namwambia tena hata mimi mwenyewe sijui. Mwalimu wangu Rockson Joseph ndio yuko mtaalamu hapo. Mimi hata sijui. Mimi angalia signal pale basi najua tu kuset hizo signal namuelekeza na mtu mwingine naye anapata hela. Sasa huyu kiongozi wangu leo akitengeneza hivi hela anajua Christopher ni mtaalamu, kumbe wapi? Kilaza tu. Kwenye mambo ya trading mimi hamna. Kila siku najifunza kwa kiongozi wangu Rockson. Wakituma signal ndio nashangilia kweli pale.
Unaelewa? Lakini nimejifunza tu jinsi ya kutumia signal na kutengeneza hela, na wafundisha na wengine watumie hizo signal. Huyu mama huyu hajui tena. Siku moja aliniambia kwamba mimi ninapomwambia wow, au umetengeneza faida, yaani yeye haelewi kwamba hii ni faida, hii haelewi. Ananiambia unafikiri naelewa? Basi nikikuona wewe unashangilia unafurahi, basi na mimi najua tayari, si kama unanielewa ninachokueleza. That is Royal Q. Haikuhitaji uwe na elimu, knowledge, usidanganyike. Haikuhitaji uwe na experience eti ungekuwa unajua jua mambo ya forex sio na nini na hela. No, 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 no. Royal Q ni chombo. We nunua tu hicho chombo, nani aliyekualika hapa atakusaidia kuunganisha unganisha hapo, weka mtaji wako, atakwambia tufanye hivi, unafanya kadiri ya maelekezo. Tulia, Royal Q ndio inayoenda sokoni na kukutengenezea wewe hela, not you. That is Royal Q. Lakini huu ni upande mmoja wa Royal Q. Kila mmoja atatengeneza faida kulingana na mtaji wake na kulingana na hali ya soko. Sasa faida ambayo utaipata kwa trading, faida utakayoipata kwa kununua na kuuza sarafu kwa kutumia ile robot uliyonunua. Mimi huwa nasema kwamba jamani, faida za trading hizo ni hela kwa ajili ya tumbo. Naposema tumbo, namaanisha mahitaji yetu ya kila siku nyumbani, zikiwemo ada za watoto, kodi za nyumba, si bima nani, hela za hospitali, malipo ya hospitali na mambo kwenda kutoa zawadi, kununua nguo. Hizo ni hela zinazotokana na trading. Kwa hiyo trading ipo kwa ajili ya kukupatia wewe hela za matumizi ya kila siku ili maisha yako yawe smooth. Trading yani ni sawa na mtu anaye kwenda kazini, ni sawa na mtu ambaye ana duka anaenda huko kutafuta viela na nini ndio aweze kusukuma maisha. Ndio sisi tutafanya trading softly tukiwa tumekaa nyumbani kwenye kochi, umelala kitandani kwako, you are making money. Watoto wako wanakula mpaka wanakushangaa because of this Royal Q. Sasa kipato unachokipata kutokana na trading inaitwa faida ya biashara, trading income. Sasa ukiwa na mtaji mkubwa, ukiwa na mtaji mnono, sasa kwenye mtaji mkubwa hapa mimi nitarifaa kiongozi wangu Le Professeur Loxed Joseph, huwa anasema hivi, watu wote ambao tuna mitaji yani dola 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, 10,000, 12, 20, 30, 40 hapo, sisi vimitaji vyetu ni vidogo vidogo. Yeye anasema yani kamtaji kakubwa labda kuanzia dola 50,000 huko na kuendelea endelea huko mbele mbele huko. Wewe ndio unaweza tukakuweka kwenye watu wenye mtaji mkubwa. Jamani, sio maneno yangu. Usije ukanikasirikia hapo ukasema oh, dokta anatutukana sisi wenye mitaji midogo midogo anatutukana. Le Professeur amesema sisi wote wenye mitaji chini ya dola 50,000, sisi mitaji yetu ni midogo midogo. Kwa hiyo tunatakiwa tujitahidi tuwe na mitaji mikubwa kama wengine. Lakini usijisikie vibaya kwa sababu hata wale wenye mitaji mikubwa ambao leo pengine tunawaona na kuwaadmire hawakuanza hivyo. Kumbuka, mbuyu ulianza kama mchicha. Sasa wewe leo umeanza na dola 10, 15, 20, dola 50, 500, dola 2,000, 5,000. Umeanza biashara, ndio kwanza kamchicha kamechipua. Endelea kumwagilia huo mchicha, endelea kufanya kazi. Kama unanielewa, pole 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 kwa malengo. Iko siku na wewe utafikia hatua ile ambayo sisi tunasema watu wenye mitaji mikubwa. So songa mbele. Biashara ni kama mtoto, kama unavyo, yani ni process ile ya kuzaliwa mtoto mpaka anakuwa na vitu kama ndivyo business. Kuna hatua ya mwanzoni kabisa. Sasa usijisikie vibaya leo una mimba, usijisikie vibaya leo mke wako ana mimba, usijisikie vibaya leo umezaa katoto kachanga, huwezi kukatuma, kanalia tu nya, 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 na kanahitaji uangalizi mkubwa kutoka kwako ili kaweze kukua, kaweze kusurvive. Sio kama unanielewa? Ndivyo ilivyo biashara. Kwa hiyo leo usije ukajisikia vibaya kwamba oh, mimi nakamtajika dola 50, mimi na dola 100 tu, mimi na watoto wanazaliwa hawajiwezi, lakini tunawapatia care ya hali ya juu, wanakuwa Mpaka wanafikia hatua ambapo na sisi tunanufaika kutoka kwao. Kwa hiyo leo umeanza kwa mtaji mdogo, hakikisha unalea biashara yako kama mtoto wako. Na nielewa unavyo attend your business like your child, ili iweze kukua na ifike wakati ufurahie matunda ya biashara yako. Am I making sense? Am I speaking to someone? Kama umenielewa kwenye hicho kipengele hicho, nipatie alama ya dole gumba. Just go to the chat box, nenda kwenye emojis pale, tafuta dole gumba, nigongee pale, king king king. Hapo nitakuwa ni tuko pamoja. Hapo unanielewa. Sasa Royal Q, achana na trading ambayo inakutaka uwe na mtaji, na ukiwa na mtaji mkubwa una set ile strategy inaitwa cycle. Hauhangaiki. Kuna watu walikuwa wanasema oh, Royal Q na kujifunza funza sana na nini, ni kwa sababu tu mitaji yetu ni midogo midogo. Kwa hiyo kwa sababu mitaji yetu midogo midogo, tunapaswa kujifunza kumanage mitaji midogo midogo kulingana na hali ya soko, ili uweze kupata kafaida kanako ridhisha kutokana na mtaji wako mdogo. Sijui kama hapa unanielewa vizuri. Mitaji yetu midogo, na nimeeleza mitaji yetu midogo ni kuanzia shilingi dola ngapi. Unaelewa? Sasa kwa nini tuna mafunzo mengi sana? Tuna mafunzo mengi sana sisi wenye mitaji midogo ili kumanage, yani kutumia hiyo mitaji midogo kupata kafaida kanakoridhisha. Yani walau ukiingia sokoni upate dola 5, upate dola 10, upate dola 30 kwa mtaji wako huo mdogo. Ukipata dola 5, dola 10, dola 30, maana yake pale Binance una uwezo wa kwenda kuuza na ukanunua kuku, ukanunua chakula. Sio kama unanielewa hapa ninachokiongea. If unanielewa nipatie tu alama dole gumba. Wewe gonga tu dole gumba hata mawili hata matatu nipatie. Wewe unanielewa. Lakini ukiwa na mtaji mkubwa, my friend, this Royal Q will operate full automated. Yani my friend, hutagusa popote, hutagusa. Dr. Godard utakaa mpaka mwisho hapo, utakuwa shuhuda. Hutagusa popote. Kuna watu wamekuwa wakilalamika sana leo, makelele mengi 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 mengi. My friend, Royal Q imetengenezwa kufanya kazi automatically, ila kwa sababu ya hali ya soko na mitaji yetu midogo, tukifanya hivyo ndio watu watakaa floating loss hata mwaka hapa. Ndio maana sasa kuna masomo ya mara kwa mara tena. Hey, huyu bwana Mungu ampe, yani we Mungu akupatie haja ya moyo wako, tena akupatie haraka mno. Kiongozi wangu Rockson Joseph, unajitoa kuhakikisha kwamba hawa Tanzania hawa kwa mitaji yao midogo waweze kutengeneza hela. Sijamwona Asnat kwenye hiki kikao, lakini alituma kwenye group, anasema kabla sijahudhuria mafunzo ya mwalimu Rockson nilikuwa napata dola 2, 3, 5, 6, 0 point something, lakini baada ya kuhudhuria mafunzo Asnat anatengeneza dola 30, 40, 70 mpaka 80 kwa mtaji ule ule. Kwa hiyo tunajitahidi kuwafundisha kwa sababu mitaji hiyo ni midogo, lakini kwa kutumia mitaji midogo hiyo uweze kupata faida inayo, yani nasema nini wanasemaga ile, yani mouth watering sijui nini, ai kwa Kiingereza nicheki na shida. Bwana we. Basi tu yani upate faida ambayo unaweza ukaenda sokoni na wewe ukarudi na mapochopocho. Ndio ninachokimaanisha, sio kama unanielewa. Sasa kama hautaki wewe hizo shughuli za kujifunza funza, tafuta mtaji mkubwa, uweke hii robot ifanye kazi automatically. Na wewe ukiamka tu asubuhi, nenda beach, kakae, kaogelee, muda ukifika ingia kwenye nani Binance yako, toa hela, kula, yani hivyo ongeza mtaji. Sasa tuachane na hicho. Njia ya pili Royal Q imetuwekea. The other way, hii ndio njia ambayo mimi na wewe tunaotaka kuwa matajiri. Jamani, utajiri hautaupata peke yako. Utajiri ni ndoto na ndoto hutaitimiza peke yako. Sio kama naeleweka hapa. Maana yake nini? Maana yake kwamba you need. You need what? You need people. You need people. Ili uweze kufanikiwa ndoto, unahitaji watu. Unahitaji watu wafanye nini? Unahitaji watu kwenye biashara yako. You need to invite other people to your business. Jamani, si mnaona huko mtaani kuna mtu ana biashara anajiuzia mwenyewe? Hayupo. Kila mtu anataka people. People ndio market, people ndio customers.
So for you to reach your big dreams, for you to make more money, my friend, you need what? You need people. Now Royal Q business. Hey, sasa hapo ndo I want to talk to, mimi sizungumzii biashara ya cryptocurrency. Nazungumzia biashara ya Royal Q, and I want you people to understand biashara ya Royal Q. Biashara ya Royal Q. Biashara ya Royal Q ni ipi? My friends, biashara ya Royal Q ni kuuza, selling. Selling what? Selling the Royal Q robot. Hiyo ndio biashara ya Royal Q. Sisi tunauza roboti ya Royal Q. It is a product. Royal Q Company imetengeneza product. Mo Dewji ametengeneza Mo Energy, ametengeneza Mo Soap, ametengeneza sijui mafuta ya kupaka na ya kupikia, ametengeneza sijui vinywaji gani, sijui ni nini. Umeona zile products za Mo, kiwanda cha Mo. Bakhresa ametengeneza ile Azam TV, katengeneza sijui vinyamuzi, katengeneza sijui nani ile meli sijui inakwenda sijui boti inakwenda Zanzibar, katengeneza nani ukwaju na vitu kama hivi. Ametengeneza product ambazo zinauzwa huko au zinasambazwa na watu mbalimbali huko mitaani. Royal Q wametengeneza product yao moja tu inaitwa Royal Q Robot. Royal Q AI. The name of the robot is called Royal Q AI. Royal Q Artificial Intelligence Robot. Sio kama ninaeleweka hapa. Hicho kipengele, kama umenielewa hicho kipengele, nipe namba 1 kwenye chat box. Chap chap. Chap chap. Kama umenielewa kwamba Royal Q Company wana product yao moja inaitwa Royal Q Robot au Royal Q Artificial Intelligent Robot. Ndio hiyo product yao, ni software. Kama umenielewa hapa, niandikie kwenye chat box pale namba 1. Kwa sababu usiponielewa hapa, it will be difficult for you to move forward. Thank you so very much everyone. Thank you so very much. Thank you so very much. Sasa, what is the business here? This business here, Royal Q business yao ni kuuza. Unaona? Kila anayeingia kwenye Royal Q ananunua roboti ya Royal Q. Kama issue ya kutrade cryptocurrency, you can go to the Binance and trade on your own bila kutumia hata roboti. Sio kama unanielewa? You can trade cryptocurrency. Lakini with Royal Q, cha kwanza unanunua roboti ya Royal Q. Ndio biashara yetu ya msingi, robot ya Royal Q. Buy roboti ya Royal Q. Now, for you who want more out of Royal Q, first thing, sell Royal Q robot. Kwa hiyo kazi yetu sisi ya kwanza ni kuuza roboti ya Royal Q. Tunasaidia Royal Q kusambaza hii product ya Royal Q kwa watu. Tunafanya distribution. Sisi hatuna tofauti na Mangi mwenye duka, anauza sabuni, anauza majembe, anauza sufuria, anauza mitungi ya gesi, anauza nini. Sisi hatuna tofauti na Mangi. Sisi hatuna tofauti na Mua. Sisi hatuna tofauti na anauza nguo pale Kariakoo. Sisi hatuna tofauti na anauza simu pale Kariakoo. Sisi hatuna tofauti na anauza mafriji pale Kariakoo. Sisi hatuna tofauti na anauza cement pale sio wapi. Sio kama unanielewa. Kwa nini? Hawa wote niliokutajia wanaitwa distributors. Distributors, yani wasambazaji. Kwa nini nasema wasambazaji? Kwa sababu bidhaa zile hawajatengeneza wao. Bidhaa zile zimetengenezwa na kampuni. Kampuni inatafuta watu wa kusambaza. Kampuni hii hapa inatafuta watu wa kusambaza bidhaa zake. Sio kama unanielewa? Network inatengeneza nini? Network ya usambazaji wa bidhaa. Lazima itengeneze network ambayo bidhaa zake zitafanya nini? Zitasambaa. I hope unanielewa. Ndio kazi ya maafisa. Sasa kazi hii inafanyika na nani? Inafanyika na maafisa masoko, marketing officers. Kila siku wanakwenda mtaani kutafuta wateja wapya. They are creating network. They are building network. Through that network, bidhaa ndio ina flow kutoka kiwandani kwenda mpaka kwenye mradi wa mwisho. Hawa watu wanaosambaza hawa distributors wenye maduka sijui ni nini, kuna wholesalers nini, hao ni wasambazaji. Mimi na wewe ni wasambazaji wa Royal Q. Tunahakikisha kwamba hii Royal Q hii inawafikia watu wengine. Kwa hiyo tuko somewhere hapa, tunawatafuta washikaji zetu, marafiki zetu, na waijue Royal Q na waitumie. Sasa unaposambaza Royal Q maana yake nini? Hakuna mtu atakayenunua Royal Q bila kujua matumizi yake. Lazima ajue matumizi, faida ya kutumia hiyo Royal Q. Unakwenda kumuuzia Royal Q robot leo, what for? Lazima umweleze hii robot inaenda kukusaidia 1 2 3 4 5 6 7 8. Sasa kwa sababu elimu ya cryptocurrency haipo, ndio maana tunaanza kumfundisha mtu cryptocurrency, aelewe cryptocurrency na namna ambavyo anaweza kutengeneza pesa. Alafu ndio tunamwambia sasa hii biashara ni rahisi mno ukiwa na hiki kifaa. Unaona tunavyouza roboti ya Royal Q. Huwezi tu kuuza Royal Q bila kumwambia atakavyokwenda kumsaidia. Kwa lazima umuelezee mambo ya crypto na nini, alafu umpatie kifaa kinachokwenda kumrahisishia biashara ya cryptocurrency. Tunamuonyesha kuna hela nyingi kwenye cryptocurrency, lakini lazima uwe na chombo cha kukusaidia kunasa hizo hela kwenye cryptocurrency. Ndio tunamuuzia Royal Q, anakwenda kutumia kununua sarafu za kidigitali yeye, lakini sisi tunauza hii Royal Q. Kama umenielewa kwenye hicho kipengele kwamba mimi na wewe ni wasambazaji, mimi na wewe ni wauzaji, mimi na wewe ni maafisa masoko, mimi na wewe tunatengeneza network ambayo Royal Q product ita flow. Niandike nambari 1 kwenye chat box. Chap chap. Thank you so much rafiki yangu, na Mungu akubariki sana sana. Mungu akubariki sana kwa namna ambavyo unashiriki kwenye huu mkutano. Thank you so very much. Sasa hiki kitendo cha mimi na wewe kusambaza Royal Q kwa watu wengine, hii robot ya Royal Q watu wengine waijue, ndio kinaitwa affiliate marketing. Affiliate marketing. What do we do? Sisi tunawataarifu tu marafiki zetu na ndugu zetu na majamaa zetu na majirani zetu popote walipo, tunaowajua na tusiowajua, tunawafahamisha juu ya uwepo wa roboti ya Royal Q, roboti ambayo itakwenda kuwasaidia kurahisisha biashara ya kununua na kuuza sarafu za mtandao. Tuko pamoja? Niandikie nambari 1 pale chat box. Right nambari 1, right nambari 1. My friend, kama umenielewa, wewe nitafuta hata maua nitwange nayo maua. Mimi nitakutana nao nitafurahi sana kwa sababu wewe unanifuatilia. Sasa you see this what we do here? Hiki tunachokifanya hiki. Hawa ndio people. Hawa ndio nini? Hawa ndio people tunawatafuta. Nilisema ili uweze kufanikiwa you need what? You need people. Sasa wewe watu unawapataje kuja kwenye biashara yako? Lazima uwe na product. Lazima uwe na kitu cha kuwavuta wale watu waje kwako. Sasa which product? Ndio hiyo robot ya Royal Q tunawapatia robot ya Royal Q. Sasa my friend, wewe uko hapa, you uko hapa. You distribute this Royal Q to your friend. Again to your friend, to your friend. Now my friend na wenyewe wana distribute kwa my friends zao. Na my friends zao wana distribute kwa my friends zao. You see this? It goes like this. You see this? What do you do? Hapa my friend, hapa this is thing. You are building your business. You are building a network. Yani unatengeneza mfumo wa biashara. Hey! Hey. Mfumo ambao ukikaa sawa sawa, mfumo ambao ukikubali, oi, utakwenda kukutengenezea hela. Na ndio nakwambia hizo ndoto ambazo wewe unafikiri sasa imeshindikana, kwa kutengeneza huu mfumo wa Royal Q, mfumo wa biashara ya Royal Q huu, utakwenda kutimiza ndoto zako kubwa zote, tena kwa kipindi kifupi tofauti na ambavyo ungetarajia. Now the question is, are you ready to build a system? This is a system. Yaani hiki kitendo ambacho wewe unakifanya hapa au mimi nakifanya hapa, ndivyo ambavyo Mo anafanya, ndivyo ambavyo Bakhresa anafanya. Kila mfanyabiashara unayemfahamu wewe anafanya hivi. Do you understand? Ila kwa sababu hawajakwambia, kwa sababu hujawahi kukaa chini kufikiria structure ya zile biashara zao wanazozifanya zile, huwezi kuelewa. Lakini nataka nikuhakikishie, hivi ndivyo biashara zinavyojengwa. Hivi ndivyo biashara ni mfumo, eh?
Hivi ndivyo mifumo ya biashara inavyojenga. Na biashara, my friend, sio ile product aliyotengeneza. Biashara iko kwenye distribution. Yaani jamani, distribution ndio biashara. Hapo ndio pagumu. How is your product going to reach customers? Namna gani kile ulichokizalisha kinamfikia mtu wa mwisho? Pale ndipo ilipolala biashara, sio kwenye production. Pale ndipo biashara inapojengwa. Pale ndipo biashara inapo, yani lazima mtu anaposema biashara yangu imekua, anazungumzia system, watu wangapi wanaoshughulika na biashara yake na bidhaa yake. Sasa Royal Q wamekupatia nafasi ya kuown hii bidhaa na kudistribute kwa watu wengine. By so doing, una build business. You are building your business. Where do you build? Una build kwa watu. Kiongozi wangu Good Luck anasema people. Sisi ndio people. Una build kwa watu. Do you understand, my friends? Ndoto ni za kwako, lakini hizi ndoto hutazitimiza unless you have people. Na Royal Q wamekuwekea mfumo rahisi mno wa kuwaleta watu, wa kushirikisha watu kwenye biashara yako. Sasa wako ndugu zetu wanasema, mimi I don't want biashara kuleta leta watu, mimi sitaki biashara kuunganisha unganisha watu, I don't want. Nicheke mimi. My friend, you will be poor. You will be poor. You will never be rich working alone. Never, never, ever. If you want to be rich, people are included, inclusive. Yani you must, yani no way you will avoid people. Never, ever. Hautaweza. So, kwenye hii affiliate plan, kwenye hii affiliate marketing, Royal Q wamekuwekea ramani hapa. Wamekuwekea madaraja 1 mpaka 6. Wanakwambia fuate, yani Royal, fuatisha tu hayo madaraja, fuata tu huo mfumo wa biashara ambao tumekuwekea huo. Utatoka kwenye daraja moja utakwenda kwenye daraja lingine na utafikia mafanikio makubwa kwenye biashara ambayo unatamani. I am in a meeting, what do you say? Maybe kama nusu saa hivi. So probably kabla saa 3:30 nitakuwa nimeshamaliza. Royal Q wamekupa ramani. Wanasema nani? Joyce, you want to be rich, follow this system. Amekwambia follow. Amekutengenezea, amekuwekea kabisa, fuata hapa, fuata hapa, pita hapa, pita hapa, pita hapa. You will reach there. Utatimiza malengo yako makubwa. Wamekuwekea hizi haya madaraja. Jamani, hata walio kazini wana madaraja. Uongo kweli? Walio kazini wana madaraja. Wanayo. Sasa why, kwa nini ushangae kwenye Royal Q? Royal Q wamekuwekea madaraja haya ili motivate uweze kusonga mbele kwenda kwenye daraja la juu ambalo utalipwa zaidi. Sasa the question is, utafikaje kutoka daraja la kwanza kwenda daraja la pili kwenda daraja la sita? Utafikaje? Hapa nitaelezea kwa haraka lakini vizuri sana. Kila anayenunua roboti ya Royal Q anakuwa V1. Ukishanunua tu roboti yako Royal Q, wewe ni V1. Sasa wewe ukiamua kutrade, wewe kama ni trader, you are trading alone. Umeweka mtaji wako wa dola bilioni 1, dola bilioni 1. If you are alone, you will still be V1. Ili ufike daraja la pili V2, you need people. Team ya watu wangapi? 20. Unakwenda V2. Lakini swali ni kwamba watu 20 hawa unawasaka wewe peke yako? The answer is no. Hawasaki peke yako. Royal Q wamekuwekea mfumo wa leverage. Me, I love this. Mfumo wa leverage. Leverage maana yake ni? Leveraging ni nyenzo. Mmesoma pulley system kule kwenye shule ya msingi, sio form 2, pulley system. Kuna kamfumo Royal Q wamekatengeneza kakurahisisha wewe kutimiza ile ndoto yako au lengo lako kwenye biashara. Sasa unataka kufika V2, hutafanya peke yako. Royal Q anakuambia wewe tafuta watu watatu tu wa lazima wa kwako wewe, watatu. Hawa watatu hawa watakusaidia wewe kufikisha watu 20. So wewe uko hapa, nakwambia tafuta watu watatu tu hawa. Hawa watu watatu hawa watafanya kama wewe, watafika watu 20 jumla na hawa watatu, wewe unakuwa V2. Is it difficult to become a V2? No. Anza biashara, tafuta watu watatu, wafundishe watu watatu hawa kufanya kile ambacho wewe fanya. Kufika V3, Royal Q anakuambiaje?
Uwe na watu 100 toto, uwe na timu ya watu 100. Build your business, biashara yako ikue, ifikishe watu wangapi? Watu 100. Lakini watu ambao wewe personally umewatafuta wakaingia kwenye biashara ni watano. Ulikuwa nao watatu, ongeza wawili, watakuwa watano, lakini jumla huku wafike 100. Sasa hawa watu 20 hawa ndio watakao kusaidia wewe kupata watu 100. Tuko pamoja? Kufika V4 watu 300, lakini direct ongeza kidogo wafike 8. Hawa watu 100 hawa watakusaidia wewe kupata watu 300. Hiyo ndio inaitwa power of leverage. Royal Q amekutengenezea wewe usiumie. My friends, mimi nataka niwaambie, if you are at V1, if you are at V2, work very hard, njoo hapa. Njoo hapa V3 hapa. Njoo hapa. Yaani jitutumue, umia. Yaani umia, jiumize ufike V3 hapa. Njoo hapa V3. Ukishafika V3, my friend, ufika V6 hapa, hata usipofanya kazi, I'm telling you for sure kabisa. Yani hata ukilala tu, yani one day you will find yourself V6. Just find this number of people. Jitahidi tu uongeze namba mpaka ifike ngapi? 20. Ikifika 20 direct uko V3, my friend, lala. Kuna siku utaamka uko V6. Pambana. Kufika V5 watu 800. Hawa watu 300 watakusaidia kupata watu 800. Lakini uwe na direct wangapi? 12. Unaona unaongeza kidogo. Kufika V6 watu 1500, lakini direct ni ngapi? 20. Kwa lugha rahisi unahitaji uwe na direct 20 ili uweze kufika V6. Direct ngapi? 20 ili uweze kufika V6. My friends, mi labda nikikuuliza wewe rafiki yangu, itakuchukua muda gani kupata watu 20 wewe ambao utawafundisha na wakuelewa Royal Q wakanunua? Itakuchukua muda gani? Mwezi mmoja, miwili, mitatu, 6, 8, 12 au miezi 24? Niandikie kwenye chat box hapo. Wewe niandikie tu. Kama ni mwezi mmoja andika namba 1. Kama ni miezi miwili andika miezi miwili. Kupata watu 20 wewe. Kama ni miezi mitatu andika 3. Kama ni miezi 24, yani miaka miwili, andika 24. Andika wewe unadhani itakuchukua muda gani kupata watu wako 20. Unahitaji watu 20 tu kufika V6. How long will it take for you to get 20 people? Sasa kwa nini tufanye haya yote? Tazama, Royal Q anakuambia unapo share biashara na watu wengine, tunakulipa kwa sababu unafanya kazi kubwa. Mimi Christopher hapa naongea na wewe, nafanya kazi. Watu wanapoelewa na kuingia Royal Q wananilipa kulingana na daraja ambalo nimefikia. Sasa ukiwa V1 ukashare biashara na watu wengine unapata dola 30. Kuna kiongozi wangu leo amepata dola 30, amefurahi kweli, yani kafurahi mno. Juzi nilikuwa namwambia kiongozi wangu share biashara na watu, kwa nini unalala njaa na una Royal Q wewe? Nilimkaripia, alafu siku ya pili yake akaniambia, kiongozi, nimempata huyu mtu anataka nimwezeleza, nisaidie tu kumweleza, ana maswali maswali hivi, nisaidie. Mimi mtu akanipigia simu, nikamwambia tutaongea jioni, jioni tukaongea, akaelewa. Leo ameactivate. Hebu fikiria, juzi tukamweleza mimi nimemkaripia, kwa nini ulale njaa wakati una Royal Q wewe? Mdomo unao, una shida gani? Unaongea lugha nne. Yule jamaa anaongea Kihaya, anaongea kile kilugha ya Kigoma, anaongea Kiswahili, anaongea Kiingereza, anaongea Kifaransa, ana lugha karibia nne anaongea. Kwa nini ulale njaa wewe una Royal Q unayo? Unakosa maneno kumwambia mtu. Akaniambia kiongozi wangu unanikaripia. Nikamwambia ndio, lakini nakwambia hivi, leo amepata mtu ameingiza dola 30. Shilingi 70,000 sio na nane, sio sabini na ngapi? Hizi hapa zimeingia. Ukiwa V1. Sasa nikuulize wewe, kwa mwezi mmoja ukipata watu 10, dola ngapi hizo? Si 880,000. Hebu niambie, 880,000 ni mshahara wa nani huko kazini kwako? Alafu hapa Royal Q umetengeneza vizuri. Ukifika V2 ukasambaza Royal Q dola 40, 106,000 unatengeneza. Aya, kwa mwezi ukipata watu 10 shilingi ngapi? Si milioni una ushe. Mshahara wa nani huko kazini kwako? V3. Hey, hapa sasa ndio unaanza kuona watu wazito wazito kidogo.
Ukifundisha mtu akaelewa dola, Royal Q anakupiga dola 50, 130,000. My friend, wewe, this is not small money. 130,000, chukua tu hiyo moja, mpe mke wako akanunua mchele. Huo mchele si mtatumia hata miezi 3. Familia zetu za mjini hizo, watoto wawili, watatu, wanne, si mnatumia hata mwezi 6 hiyo mchele huu. Si kilo 100 hizo unaenda kununua kabisa hizo. Usichezee Royal Q. Royal Q is a lot of money. V4 dola 60, V5 65 dola, V6 dola 70. Royal Q wanakulipa kila mtu mpya anapoingia kwenye biashara. Sasa achana na hizi hela. Hizi hela zitakufanya uwe tajiri. Kwa nini? Kwa sababu zinakuhitaji wewe ufanye kazi. Hizi hazitakufanya uwe tajiri. Pesa ambazo zitakufanya wewe uwe tajiri hapa Royal Q ni hizi hapa. Indirect income. Hii inaitwa passive. Passive what? Passive income. Au inaitwa residual income. Pesa ambayo utaingiza wewe hata ukiwa umelala. Hii ndio hela ambayo itakufanya wewe uwe tajiri. Kwa nini? Kwa sababu hii pesa inatoka kwa people. Sema people. Nacheka kama kiongozi wangu Robson Joseph anapenda kucheka. Alafu anacheka kihela hela. Jamani, hii pesa inatoka kwa people. Nimesema mwanzoni kabisa, kama unataka kuwa tajiri, people. People. Ya people. Yani ndio maana ukikutana na watu barabara, yani kila unayekutana naye yule anakufa, yani yule ndio atakayekufanya uwe tajiri. Tazama namna ambavyo utampatia hii biashara. That person will make you rich. So this money from people is the one that will make you rich. From other people's effort, sio your effort. Ndio itakayokufanya wewe uwe tajiri. Kwa hiyo tazama ukiwa V2, ukiwa V2 na watu wako 20 hapa. Wakifanya kazi wao wanapata dola 30, lakini wewe unapata dola ngapi? Dola 10. My friend, dola 10 ni 26,500 sijui na arobaini na ngapi hivi kwa exchange ya leo. Mtu mmoja ameingia na haujui ametoka wapi. 26,000 unaingiza. Je, wakiingia wawili? Je, wakiingia watatu? Je, wakiingia wanne? My friend, nimesema business is a system, na hii system hii ikikolea itakulipa hela hata ukiwa umelala usingizi. Pambana ufike V2 uanze kuona haya maokoto. V3, kila mtu anapoingia mpya unapata dola 20. Hata haujui nani kamuingiza nani, you don't know. Yaani wewe unafungua tu Royal Q yako unakutana na hela zimekaa pale kiche, Royal Q wamekulipa. My friends, oh, hakuna biashara nzuri kama Royal Q. V4 dola 30, sio zako. Umelala usingizi, uko busy na mambo yako, hujui nani kafanya kazi, lakini Royal Q anakulipa wewe dola 30 indirect. Yani hujui, unaposema indirect, yani hujui, zinaingia tu kwenye akaunti yako. V5 dola 35, V6 dola 40, zinaingia, hujui zimetoka kwa nani. You don't know. This is system of Royal Q. The system of Royal Q ambao unaijenga leo kwa bidii, kwa machungu. Kuna wakati unakaa peke yako, biashara iende, unalia, unatamani ukate tamaa. My friend, keep going. Hii system ikikubali, it will pay you dearly. It will pay you dearly. So kadiri unavyosonga mbele, sio mavingapi, mavingapi, mavingapi huko, na faida inaongezeka. Tazama, unaweza ukasema, dokta, mbona kufika V6 ni kazi sana, mimi itakuaje nani? My friend, wako watu wengi tena vijana wadogo na wanawake wamefika V6. If anasema hivi, what a woman can do, a man can do. Kama kuna mwanamke amefika V6, wewe mwanamume unashindwaje kufika V6? Why? Kwa hiyo it is possible to be a V6 kwa sababu tayari kuna watu wengi wameshafika V6. Kwa na sisi pia tunaweza tukafika V6. Wewe pia unaweza kufika V6. So my friend, jitahidi sana uweze kufika V6. Sasa kuna kipato cha mwisho hapa. Hiki sasa ndio funga kazi. Hiki ndio funga nini? Hiki ndio funga kazi. Kinaitwa team trading profit. Team trading profit. Look at this one. Hapa kuna kiongozi wangu ataelezea. Team trading profit. You earn a percentage of the profit that the robot generates in your team's Binance. Sio Binance tu, huwa unatumia sijui nini, whatever you use. Royal Q anakupatia wewe faida percentage kutokana na ile waliotengeneza marafiki zako. Sasa Royal Q wanatoa wapi?
Wanatoa kwenye ile fuel charge. Niliwaambia kule mwanzoni, pata faida Royal Q wana deduct 20%. Ukipata dola 100, Royal Q wanatoa dola 20. Hii dola 20 ndio fuel fee. Je, hiyo fuel fee, fuel charge Royal Q wanaitafuna peke yao? Wangekuwa walafi, lakini si ya kwao. Lakini wanakuambiaje hapo? Fuel fee charge 20% is divided between team depending on the ranks. Jamani, tunagawiwa sisi kwenye timu kulingana na rank ambayo utakuwa umefikia. It is divided. It is a profit. Tunapewa sehemu ya faida ambayo Royal Q ametengeneza, wanatupatia mimi na wewe. Sasa ukiwa daraja la kwanza unapata 4%, daraja la pili 6%, daraja la tatu 8%, daraja la nne 10%, daraja la tano 11% na daraja la sita 12%. Inawezekana usinielewe hapa. Kama imetengeneza faida ya dola ngapi? Dola 100 faida. Maana yake ukiwa V1 unapata dola ngapi? 4. Ukiwa V2 dola 6. Ukiwa V3 dola 8. Ukiwa V4 dola 10. Ukiwa V5 dola 11. Ukiwa V6 dola 12. My friends, hizi hela hizi sio za kwako, sio za mtaji wako, sio za simu yako, sio za bando lako. My friend, hizi hela sio zako. Lakini kwa nini Royal Q, kwa nini unazipata? Kwa sababu umekubali kutengeneza nini? Biashara. Umekubali kufanya biashara ya Royal Q. Biashara ya Royal Q maana yake umejenga, umebuild system. Sio kama unanielewa hapa my friend? Eh? Where is the system, Mr. Christopher? You are confusing. Yes. This is your system. Do you understand, my friends? Eh? Get this one here. Here up. This one. Where? This one. This one. You see this? This is your system. Umeelewa? This is your network. This is your business. This one. This one. Umetengeneza biashara. Now, this business you have created will pay you every day, every hour, every minute, every second. Money will be flowing into your pocket. My friends, I want to cut this story short. Sasa kuna faida nyingine utazipata ukifika V3, lakini kuna hii faida ukifika V6 niiongelee na pengine uelewe kwa nini huwa tunasalimiana na kusalimu kwa jina la Royal Q. Sema V6 ndio lengo letu. Kwa nini tufike V6? My friend, ukifika V6 kuna faida za aina mbili unapata. Zinaitwa global dividend. Global dividend ni faida inayotokana na watu wote duniani. Watu wote duniani. Sasa hivi tunakaribia milioni 2. By the time mimi na wewe tunaingia V6, huenda tutakuwa milioni 10 au 20 huko. Sasa utapata faida kutoka kwa watu wote duniani. Inaitwa global dividend. Kila siku watu wapya wanaingia kwenye hii biashara wanalipa dola 120. Kwa hiyo dola 120 Royal Q wanatenga dola 10 kwa ajili ya wewe ambaye umefika V6. Sasa leo tarehe 15 wameingia watu wangapi? Zidisha mara 10. Alafu hiyo hesabu utakayoipata watawagawia V6 wote itakapofikia saa 6 za usiku. Not from your team, from the world global. Then kwenye hii percent hii ya fuel charge kuna percent Royal Q wanatenga kwa ajili ya V6 na wanatenga kwa muda wa mwezi mzima. Inapofikia tarehe 1 ya mwezi watakugawia wewe percentage ya hicho kilichokusanywa kulingana na hesabu ambazo wameweka. Hiyo inaitwa global dividend. You get 2%. Unaweza kuona 2% ni hela ndogo, lakini nataka nikuhakikishie it is from all people in the world. It is a lot of money. Sasa I'm going to the end. My friends, nataka nikukumbushe. I'm telling you, I'm showing you namna ambavyo Royal Q itakusaidia wewe kutimiza malengo yako makubwa yaliyoshindikana ndani ya miezi 36, manake miaka 3 ijayo. Mimi I believe in the next 3 years lazima utafika V6. V6 tuliowaona hapo nyuma walitumia tu kipindi cha mwaka mmoja kufika V6. Mwaka mmoja tu. Mimi na wewe basi tutumie hata miaka 3 kufika V6. Ndio maana nakueleza ndoto zako nyingi ambazo ulizizika utazitimiza ndani ya miaka 3 ijayo. Sasa to cut the story short, to summarize vipato ambavyo hawa V2, V3 mpaka V6 wanatengeneza per day. To summarize, to cut the story short.
Hii sijui iko wapi? Where is this? Where will I find this? Well, just a minute, just a minute. Let me show you this. Let me show you this. Yeah, here it is. Here it is. Thank you very much. Unaona hii? To summarize, my friends, hii unayoiona hapa ni passive income. This is passive income. You see? Biashara yako ya Royal Q, mfumo wako wa biashara wa Royal Q ulioutengeneza, ulioamua kuutengeneza leo, utakulipa. Ukiwa V2 utakulipa kuanzia dola 10 na kuendelea. Wamesema mpaka dola 50, lakini kuna vitu ambao mimi nawajua wametengeneza zaidi ya dola 50 kwa siku moja. Ukiwa V3 dola 50 na kuendelea. Mimi hapa V3 ni shuhuda. Sometimes I make more than 50%. Sometimes I make less depending on the market. No problem. V4 dola 500 na kuendelea. My friend, milioni 1 mtu anatengeneza per day. Ni V4 tu. V4 watu wangapi? Si 300. V5 dola 1,000, milioni 2 na laki sita. V5 huyo. My friend, can't you be V5? Nini kinakuzuia usifike V5? Nothing. Ni maamuzi tu. V6. Sasa hapa ndio the reason why we say na kusalimu kwa jina la Royal Q, tunashangilia pale V6 ndio lengo letu. Yes, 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 kwa vigelegele. Dola 5,000 per day. Dola 5,000 ni milioni 13 kwa hesabu za sasa hivi. In a single day. Nataka nikuulize wewe rafiki yangu, umepambana kwa miezi 36 ijayo kuanzia leo, umefika V6. Imagine unaingiza dola 5,000 kwa siku, milioni 13. Katika ndoto zako ambazo umetamani kufanya, ni ipi ambayo utashindwa kufanya? Which one? Ipi? Why imagine every day 10 million, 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 10 million per month, milioni 300. Niambie ndoto gani wewe ambayo utashindwa kuitimiza? Utaondoka hapa duniani umetimiza malengo yako yote ambayo ulitamani kuyafanya. My friends, that is how Royal Q is going to make you achieve your so-called big dreams. Kwa wale ambao wanafanya kazi, Kwa wale ambao wanafanya kazi, if you want to retire young, kama unataka kustaafu mapema, Royal Q ni njia ya kukusaidia wewe kustaafu mapema. I am telling you, kama utafanya kazi kwa bidii, unaweza ukastaafu miaka 2 au miaka 3 ijayo. Tazama hapa, mimi nimesema ukifika V6 unapata dola 5,000. Angalia huyu dola 7,000, 7,000, 7,000, 7,000, 7,000, 7,000, dola 8,000. Ndio V6 hawa. Ilikuwa mwaka elfu mbili na ngapi? 21. Kwa nini 2021? Bull run. Kama uelewi bull run, kaa kwenye mikutano yetu huko, tutaendelea kukufundisha bull run. Angalia akaunti nyingine hii. Unalivyozungushia dola ngapi hizo? How much dollars? Angalia dola 4,000, dola 15,000, dola 19,000, dola 26,000, dola 20,000, dola 15,000. Ni zaidi ya milioni 30, 40 every day. V6 huyo. Fikiria basi ungekuwa wewe, ni ndoto ngapi ungezitimiza? Siku na zingine ndoto kubwa kubwa unazitimiza, yaani unaamka tu asubuhi unatimiza ndoto yako kubwa moja. Angalia, tazama hizi hela. Hii hela hapa milioni dola 26,000 hii hapa ni milioni zaidi ya 70. Alafu jamaa ametengeneza siku moja. Siku moja. Je, ungekuwa wewe? Huyu ni V6 ambaye mimi na wewe tunaweza kuwa V6. Kama yeye amekuwa V6, mimi na wewe kwa nini tushinde kuwa V6? Tufanye wale ambao wenzetu waliyafanya, tupite njia ambayo wao walipita, tuweze kufika V6. My friends, kama unataka kuna hii kinaitwa global dividend, nataka kusahau hapa. Hii hapa global dividend. Angalia hapa, tarehe 1 nilisema kila tarehe 1 ukiwa V6 unapata hela 2%. Leo ukiwa anatunza anatunza anatunza, tarehe 2 wanawagawia kulingana na hali ya soko.
Kuna wakati utapata hivi, kuna wakati utapata, lakini ni nyingi, huwezi kulinganisha na hela ambayo unaipata kila siku. Huyu bwana tarehe 1 mwezi wa 11 alilipwa dola 65,000. Dola 65,000 ni zaidi ya milioni 150. Zaidi ya milioni 150 ziliingia ndani ya siku moja. Sasa hiyo ni tarehe 1 mwezi wa 11. Tarehe 1 mwezi wa 12 alipata. Tarehe 1 mwezi wa 10 alipata. Tarehe 1 mwezi wa kwanza alipata. Tarehe 1 mwezi wa pili alipata. My friend, nakuuliza tena kwa mara nyingine. Ndoto gani kubwa unadhani hautaweza kuitimiza hapa Royal Q? Narudia tena, kama unataka kustaafu mapema. Mimi siendi kuongelea sio proof ya withdraw na nini, I'm not talking about those things. Is Royal Q legit company? Ah, we. Mimi sio kuongelea tena haya mambo. Labda tu nikwambie, kama una ndoto kubwa kama mimi. Jamani, tunaongelea utajiri. Wanasema utajiri wako unapimwa na ukubwa wa ndoto zako. Kama una ndoto ndogo ndogo, maanake weka utajiri kako katakuwa kadogo. Lakini ukiwa na ndoto kubwa na utajiri wako utakuwa mkubwa. Kwa hiyo dream big. Na ku dream big ni free, wala hata hamna gharama. So dream big, waza mandoto makubwa makubwa makubwa. Wako marafiki zangu tulipita mahali ambapo walitufundisha juu ya kudream. Toa tuliandika mandoto wewe. Yale mandoto tulioandika yale tutayatimiza for sure hapa Royal Q. So kama unatafuta biashara ya kufanya, my friends, tunaelekea mwisho wa mwaka 2023. Start this business Royal Q. Kama uko hapa hujaanza biashara ya Royal Q, anza biashara ya Royal Q. Kama unataka kustaafu mapema, unafanya kazi umechoka, unataka kustaafu mapema, mimi nakwambia fanya biashara ya Royal Q. Miaka miwili mitatu ijayo utastaafu kabisa. Tena sio unastaafu tu, unastaafu ukiwa tajiri. My friends, if you don't find a way to make money while you sleep, you will work until you die. Mnaona wazee wetu kule vijijini? Mnaona wafanyakazi? Kama hautatengeneza mfumo wa biashara ambao utakulipa hata ukiwa umelala, maana yake utafanya kazi mpaka siku ya mwisho tunakupeleka makaburini, unakufa, tunakuzika. Utafanya kazi. Angalia waliostaafu, wanastaafu bado wataenda wanatafuta vibarua huko mtaani, watafanya kazi mpaka wanakufa siku ya mwisho. Angalia wazee wetu, vizee viko kule kijijini kule vinalima mpaka vinafia kwenye jembe. Mimi na wewe, Mungu ametujalia, Mungu ametupatia macho ya kipekee, macho ya rohoni. Tumeona Royal Q, biashara ambayo inakutengenezea pesa muda wote. My friends, mimi na wewe tutastaafu mapema mno. Tufanye kazi kwa bidii, tufike V6. Tunastaafu, hatufanyi kazi. Tutawaacha wengine wafanye kazi, sisi tunaingiza hela tu. Ladies and the gentlemen, ladies and the gentlemen, hey, hey. Kama unaona, kama unaamini ndoto zako unakwenda kuzitimiza hapa Royal Q, kwa maelezo niliyokupatia ya biashara ya Royal Q, niandikie nambari 1 kwenye chat box. I'm going to the end. Right number 1. Right number 1. Right number 1. Kama unaona kabisa kwamba this Royal Q is going to give me my dream, yani inaenda kunirudishia ufalme wangu, Royal Q, andika namba 1. Mimi nimekuonyesha tu namna ambavyo Royal Q imetengeneza mradi, imekuwekea mpango. Wewe unachopaswa kufanya ni nini? Fanya kazi. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Congratulations everyone. Unapoandika hii nambari 1 hii ni sawa na kusema amen. Yani mimi nimekuweza kusema amen. Yani you believe and you must believe. Yani kama hauamini kwamba unakwenda kutimiza malengo yako makubwa kwenye Royal Q, you will never, never. You must believe in yourself. Lazima uamini. If you don't believe, you will never. Wasema you must be certain in your mind. Lazima uwe na hakika. Ndio maana ya imani, kuwa na hakika juu ya mambo yatarajiwayo. Sasa mwenye sasa, wewe mimi nitawezaje? Imani ni kusadiki mambo ambayo yako huko mbele kwamba yanawezekana.
Lazima uwe mtu wa imani. And with that, wewe ukiwa na imani hakuna mtu wa kukuyumbisha, utafika. Ukiwa na imani, yani hata mtu asemeje, yani wewe unayo imani kwamba Mungu alichokuonyesha. Guys, Mungu alichokuonyesha wewe kwenye kichwa, yani imagine vile vitu unavyoviona wewe, yani unavyojisemea mimi nitafanya hiki, nitafanya hiki. God is speaking to you, sio kwamba wewe ndio unaongea. Kwa nini? Kwa sababu muulize jirani yako, haoni unavyoviona wewe. Kwa unavyoviona wewe, manake Mungu anakufunulia na kukwambia, mwanangu, nimekuleta hapa duniani before you go away, kabla sijakurudisha wewe kule uliko ndiko kutoa. Haya lazima uyatekeleze. Anakuonyesha Mungu, hata sio mjinga. Sasa Royal Q is going to make all those dreams come true. Sasa what do you need? What do you need for you to succeed in Royal Q? Unahitaji nini? I'm going to the end. Unahitaji mambo mangapi ili wewe uweze kufanikiwa hapo Royal Q? I remember I shared this thing. Ngoja nitafute hapa. I shared this thing. I always tell people, mimi I'm not a good person to collect materials and put them together. So I always, hey, ngoja niwaonyeshe hapa. Let us look at this account. Kabla hata sijaenda kuzungumzia mambo ya mbele mbele sana. Angalia hii account. Hii account sio ya V6. Unaelewa hii? Angalia hizi hela. Hey, look at this money. Tarehe 15 huyu bwana ameingiza 455,000. Nataka nikwambie hizi hela sio za kwake yeye, sio za mtaji wake. People. People. You do understand? This money is from people. If you want to achieve big dreams, hakikisha una people behind you. Huyu jamaa tarehe 15 455,000. Tarehe 14 800,000. Tarehe 13 1,057,000. Tarehe 12 900,000. Guys, mimi na wewe tunaweza kutengeneza hizi and more. Yaani fikiria tu, yaani unakaa chini fikiria hivi ukiwa unapata yaani dola 100 moja kila siku itakuwaje? Hivi ukiwa unapata dola 500 500 kwa siku inakuwaje? Hivi ukiwa unapata dola 2,000 2,000 kwa siku inakuwaje? Hebu fikiriaga hayo mambo, utafanya nini? Royal Q, I can speak about Royal Q yani mpaka asubuhi. Royal Q is a fantastic business. Sasa unahitaji nini? Unahitaji nini ili uweze kufanikiwa? What do you need for you to succeed in this business? What do you need? Haya, the road to success. You want to be a V6, right? You want to be a V6, yeah? You want to achieve those big dreams, yes? In Royal Q, yes? Yes. All right, number one, choose a goal. Now, what is your goal? My friend, hata usitafute hela. Wewe goal yako moja tu hapa, to reach what? V6. Make that your dream. Make that your goal in this business, to reach V6. When? In the next 2 to 3. Sijui wewe bwana, weka mwaka mmoja, weka mwaka mmoja. Pambana ni 1 year, not 3 years. Pambana ni 1 year, ukikosa then next year. Ile weka miezi 12 kufika V6. Wale wote tuliowaona V6, wale wote walifanya kwa mwaka mmoja. Choose a goal, chagua. Unaelewa? Chagua unachotaka kutimiza. Yaani hayo mandoto yako haya, wewe achana nayo. Wewe kwenye biashara ya Royal Q, sema mimi nataka kufika V6. That's number one. Number two, focus. Hii. Uhu. Angalia walichokichora hapa pembeni hiki hapa, unakiona hiki? Focus. Eh? Focus. Nini maana ya kufocus? Put all your energy at one point. Put all your energy at this point. Ndio maana ya focus. If you put all your energy, where do you put? Kutimiza lengo lako la kwenda V6. Yani you are doing everything. You are doing whatever it takes to reach what? V6. Focus. Wewe unalenga V6 hapa. Hapa kwa ndani hapa tutakiwa tuandike V6 hapa. That is your focus always. Yani wewe hilo ndio la kwako. Sasa ukifocus, maana focus, zingatia lengo lako, ndio maana ya focus. Unataka kuoa, unataka kuolewa, umepata mchumba, zingatia huyo mchumba. Mpe muda huyo mchumba, mtendee mambo mazuri mazuri huyo mchumba ili asiende huko kwingine, ndio utakuja kuoa. Lakini vinginevyo wewe leo unapokea huyu, kesho huyu, kesho ni matako manene, mwingine kesho mrefu, mwingine mwenye shingo kama twiga, mwingine macho yamemtoka utafikiri paka. My friend, utaoa. Focus. Sio kama unanielewa. Focus kaneno haka. Focus, yani Sasa komaa na biashara ya Royal Q kwa sababu nataka kufika. Si V6 iko kwenye Royal Q. Kwani V6 iko kwenye U Trading? V6 iko kwenye Sun Ranch. Jamani, kuna kitu kinaitwa Sun Ranch. Unanunua paka, unanunua mende, unanunua kunguni, unapata hela. Hey, people, nyinyi mtapata tabu sana. Sasa huko unakoenda huko kwingine huko kuna V6 huko? Haipo. Iko hapa Royal Q. Kwa hiyo focus, do whatever it takes. Yani put all your energy day and night. Fanya yale yanayokupeleka V6. Jambo la tatu, take action. Sasa wewe umeamua kuchagua V6 au unakoma. Action, action, action maana yake nini? Fanya yale yatakayokusaidia wewe kufika V6. Ndio action. Kwa wewe ambao hujaanza biashara, action ya kwanza, anza biashara. Action ya pili, fanya yanayokupeleka wewe V6. Now sasa ma action ndio ni talk to people. Talk to people, tafuta namna ya kuongea na watu, wewe ongea na watu wewe. Kiongozi wangu Logson ananiambia ukikutana na mtu ongea naye barabara, wewe ongea naye tu barabarani bana, atajua mwenyewe bana. Wewe ongea naye tu, akubali asikubali, akutukane, atajua mwenyewe, wewe umeshamueleza. Shida ni nini? Sisi wanaume tunapoenda kutongoza mwanamke, tukiona mwanamke mzuri, yaani unaenda tu unamwambia dada, mambo vipi, fresh, dada, nimekuelewa, ise umependeza, yani nimekuelewa sasa, nimekutamani. Unaambia tu tamani, yani wewe ni wewe, yani wewe, ai, pata namba yako ya simu basi, mimi naitwa Christopher. Akilinga potelea mbali, lakini nataka nikwambie hivi, akienda kulala atanikumbuka tu lazima. Yule kaka na yeye yule akuja naye akanichefua, atajua mwenyewe, lakini mimi nishakueleza. Kwa hiyo waambie watu kuhusu Royal Q, akubali asikubali, akutukane, atajua mwenyewe. Take action my friends. Hey, jambo la mwisho hili hapa, hebu toka wewe hapa. Hey, hey, keep going, keep going. Jambo la mwisho, keep going, no matter how small, no matter how slow you will be moving towards your V6 goal. Keep going, my friends. Kwenye hii safari ya kufika V6, it is not easy. Watu watakucheka, watu watakutukana, watu watakukatisha tamaa na maneno kede kede. Wewe mwenyewe itafika wakati utaona kabisa kwamba hapana, hii safari hii kwa kweli haiwezekani, hii safari ni ngumu sana, hii safari ni siwezi. Many times utataka kukata tamaa, many times you will wish to quit. Quit, my friend. Hakuna quitter aliyefanikiwa. Rudia tu hapo ulipo, hakuna quitter aliyefanikiwa. Anaposema keep going, maana yake nini? Usikate tamaa, usiangalie nyuma. Umeshaamua wewe kufika kwenda V6, umeshaamua kwenda V6, usiangalie nyuma. Nani anasema nini? Usiangalie, yani usirudi nyuma, no matter how hard it will be, no matter how long it will take. Haijalishi itakuchukua miezi 6, haijalishi itakuchukua miezi 12, haijalishi itakuchukua miezi 24, haijalishi itakuchukua miezi 36. Keep going towards your goal. Martin Luther King, rais wa Marekani, aliwahi kusema, unapoikimbilia ndoto yako, kama unaweza kukimbia, kimbia. Ukishindwa kukimbia, tembea. Ukishindwa kutembea, tambaa. Lakini usiache kuifuatilia ndoto yako. Ndoto yako ni lengo lako, na kwenye Royal Q ni V6. No matter how hard it will be, no matter how small, so slow it will be, no matter whatever, my friends, don't give up. Nani huyu nani? Ngochan. Yes, I'm going to make it 1 hour and a half. Sana ni saa moja tu na nusu, hata sio sana, hata sijakuchukulia muda wako. Ngoja nitafute hiki kadude nikatuma hapa, nitumia hapa. I hope it was today. Where is it? I say.
Cho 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 cho. Yule Yesu, unakumbuka ile nilituma ya nani huyu? Ya Jack Ma, yule wa nani, yule tajiri wa China. Alisema hivi, today it will be hard. Unapoanza biashara hii itakuwa ngumu. Uko V1 unatafuta kwenda V2, wewe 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 wewe. Ni shughuli, kwa sababu utajikuta unafanya kazi peke yako unapoenda V2. Kiasi kikubwa utafanya peke yako. It will be very hard. Lakini tomorrow it will be worse. Yani huko na tomorrow, yani it will be worse. Ukifika V2 pale, my friend, unasema hapa sasa nipata msaada, utashangaa. Yani wewe mwenyewe ndio unabaki kwa injini, unapigana huku, unapigana huku, unapigana huku, unakata tamaa. It will be worse. Anasema the day after tomorrow you are going to win. It will be better. Lakini many people die tomorrow. Hawajui kwamba kwenye safari ya maisha, kwenye safari ya biashara kuna nyakati tatu, ziko siku tatu kwenye biashara yako. Siku ya kwanza unapoanza biashara ni very difficult. Siku inayofuata, yani hatua inayofuata ndio balaa, balaa, balaa. Lakini the other day unachekelea. My friends, watu wengi wanakufa hiyo second day. Hii sehemu ya kwanza anavumilia, sehemu ya pili ile anakata. Wengi wanakata tamaa sehemu ya siku ya pili. Wewe usikate tamaa. Keep going no matter what. Unanielewa? Keep going. Haya, kuna watu wanasema, oh, mimi kuwaeleza watu biashara mpaka nijue sana biashara na nini. My friend, talking to you. Mimi Christopher, kama ningesubiri mpaka nielewe hii Royal Q kama rafiki yangu Robson anavyoichambua robot, anavyoichambua anaipeleka huku, yani kama Skudu, kama Chama anaweza akanikimbia hapa. My friend, inawezekana wengine hapa msingejua Royal Q, lakini mimi sikuangalia hayo. Mimi nilitoka nilichokuwa najua kwamba Royal Q inatengeneza hela, faida na nini. Mimi I went out, I told people, I told them. Sasa mtu wangu wa kwanza niliyemfundisha, niliyomwambia habari za Royal Q, nikuchekeshe sasa, ni IT. Baada ya kumwambia Royal Q, huyu bwana alienda, alisoma mambo ya cryptocurrency, alisoma Royal Q. Unajua kabla hajajiunga alifanya nini? Aliandika, sijui ndio kitabu sijui chenye kurasa 353 kinachoelezea cryptocurrency na Royal Q. Mimi hata nilikuwa najua. So what I wanted to tell you, wewe just waambie tu watu. Hawa watu tunawaambia hao, kila mtu anakwenda kusoma kwa namna yake. Alafu tuliweka sisi, mtu akianza, umezaa mtoto, we ni mama, umezaa mtoto, umemsukumia kwenye maji, ndiko anakwenda kuishi. Kwa hiyo yule mtu ambaye unampatia ukamweka kwenye group, ataishi pale kwenye group, atafuatisha ili kuweza kukua kwenye biashara. Unanielewa? Mpaka nielewe Royal Q, si mpaka sijui nielewe mambo ya setting. My friend, hakuhitaji wewe, anahitaji system. Not the system. Wewe patie biashara, mweke kwenye group, mwambie mafanikio yako group, pay attention kwenye kila kitu kinachoelezwa kwenye ile group. Full stop, umemaliza. Hawa wale wanakuja, mimi upline wangu ameniacha, alikuwa anataka tu commission. Yeah. My friend, upline amekuweka kwenye group, tunatuma signal, tunatuma tena signal zinatumwa usiku na mchana mpaka usiku wa manane, tunaweka mikutano ya Zoom, si na nini na nini na nini. Unataka upline ya kufanya nini wewe? Complaining. I hate you now complain. Haitakusaidia. Upo pale mtu mzima umepewa, shukuru Mungu kwa sababu upline kwanza mpaka wewe ukaactivate kazi aliyoifanya upline ni kubwa. Tena amekuja kukuweka kwenye group akakutua akasema Mungu umenisaidia. Oh, kwenye group hapa pambana. Mshukuru sana Mungu akakubeba.
Mafanikio yako wewe kwenye hii biashara, kwenye maisha yako ni wewe hapa. Wewe mwenyewe. Nikwambie mimi kidogo. Mimi upline wangu aliponiingiza kwenye hii biashara, tena ni Nigeria. Siku moja kwa wale ambao nimeona mtamwona. Baada ya muda biashara ilikuwa mbaya sana mwaka 2022 kuja 23. Unajua ma floating loss mbaya sana. Aliacha Royal Q akaenda kufanya madude mengine huko, mascam, na alikuwa ananiletea mascam. Oh my leader, this opportunity very nice. My leader, this opportunity very nice, very it gives money. Upline wangu, mimi nilimwambia tu upline wangu, thank you, umenyosha Royal Q. I am focusing on Royal Q. Najua hiki kipindi ni kigumu, nimeshajifunza crypto na nini, I will stay here. Sikufanya kitu kingine chochote. Upline wangu akaenda karuka ruka huko. Mwishoni mwa mwaka jana, mwezi wa 12, mwezi wa kwanza, ndio nikaona amerudi tena Royal Q. Lakini je, mimi nilikaa kulialia upline wangu? No, aliweka kwenye magrupu, akaniweka kwenye magrupu, mimi nikawa nahudhuria mikutano, najifunza, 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 mpaka leo najifunza. Stop complaining. So upline, upline, upline. We, kuna watu wengine hapa ma downline ndio wamekuwa walimu wao, wako hapa. Yaani downline ni mwalimu sasa. Yaani downline ameingia, ameenda amejifunza mambo mengi, upline hata ajui. Upline akitaka kufanya kitu anamtafuta downline. Mmoja hapo ni mimi mwenyewe. Mimi leo ukiniambia, oh Mr. Christopher tutumie signal, na mtu kumtafuta Logson. Kiongozi wangu una signal yote huko. Akinipa mimi ndo nitakutumia wewe pale. Hii hapa. Wewe unafika mimi nimekupatia, kumbe mimi nimeenda kwa downline wangu, mtaalamu aliyejifunza, akanipa, nikupatia wewe. Hii biashara mafanikio yako mikononi mwako. Kiongozi wako amekupatia wewe chakula. Royal Q ni chakula. Njaa hawezi kukuambukiza. Kama hauna njaa mafanikio, my friend, you will remain the same. Nataka kumalizia, tumeshatumia saa 1:30. Niwashukuru kwa mara nyingine tena kiongozi wangu Bazili Nkoronko kutoka Dar es Salaam, lakini Big JJ, Royal Q, Datus Adeodatus, Doris Mkisi, Doto, Joyce Jackson, Madam Nitike, Mary Bura, Paul Genda. Wow, kiongozi wangu nimekumisi aise, nitakuja Arusha. Pius Ruganzibwa kutoka Mwanza, Ramadhani Rashidi, kiongozi wangu Sa Desmond pamoja na Coach Method, lakini nina kiongozi wangu mwalimu le professeur, mwalimu wetu, kiongozi wangu Legson Joseph. Kwa kweli kitu ambacho unakifanya Watanzania hawa watakukumbuka sana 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 sana. So kabla ya kumaliza, mimi nimefika mwisho guys. Nimefika mwisho. Kama umefurahia presentation yangu ya leo, mimi sijui kupresent, I don't know how to present. Me I know how to talk. Kama umefurahia mazungumzo yangu ya leo yamekutia motisha, utatoka hapo utaenda kufanya kazi. Nimwagie maua kwenye chat box. Tunaenda kabisa kwenye chat. Naenda kuyasubiri. Tafuta maua hapa, nipige tu maua. Yaani andike maua tu ya nguvu. Sio utamaduni wetu, lakini sasa utanipa nini? Wewe nipe tu maua. Nipe tu maua mimi nifurahie. Nipatie tu maua kwamba kiongozi dokta, yani haya uliyozungumza haya, nikitoka hapa mimi ni kwenda kuchapa kazi. Focus ya goal langu mimi ni V6, nitawekeza nguvu zangu na muda wangu na whatever kuhakikisha nafika V6. Take action kila siku, sitajali maneno. Kiongozi wangu, sitarudi nyuma, no retreat, sita surrender, sitakubali kurudi nyuma. No matter how hard it will be, I will keep on going. Unapata matokeo, you keep going. Hupati matokeo, you keep going. Unapata matokeo madogo, you keep going. Uko kwenye floating loss, you keep going. Umemwambia shangazi yako amekukatalia, you keep going. Yani you keep going. Sasa hakuna vitu, sina vitu hapa, wote ni viwani, lakini kuna viwani ambao tayari wameshaanza kujenga timu, wameshaanza kubuild biashara ya Royal Q, wanafanya biashara ya Royal Q. Sio kama naposema wanafanya biashara ya Royal Q, manake wanauza roboti ya Royal Q. So nao viongozi ambao tayari wanauza Royal Q, manake wameshaanza kutengeneza huu mfumo wa Royal Q ambao unawalipa usiku na mchana. Nitakaribisha aweze kuongea toke dakika I say utaongea dakika zisizozidi mbili, na huyu ni mwalimu huwa anaongeaga kweli. Naomba tu dakika mbili, yani zikifika tu mbili, yani hapo hapo tunamaliza kikao. Lakini so mbili tu, wape tu experience ya wewe kujenga biashara. Hujafika vituko viwani, lakini tell them.
Mfumo biashara yako ya Royal Q ni walau kwa mwezi kutoka kwenye hiyo biashara yako. Lakini kingine, kwa sababu sitarudi tena kuongea, tulitangaza kufanya event, tukio kubwa la kufunga mwaka la Royal Q Tanzania wiki ya 3 ya mwezi wa 11. Sasa kutokana na changamoto ambazo zilitokea hapa katikati kwa muda wiki mbili, kwa kweli tulishindwa kulisimamia hilo, lakini event hii itafanyika wiki ya kwanza ya mwezi wa 12. Nimeshatoa tangazo kule kwenye magrupu yetu kule, naomba kama uko mkoani, si uko wapi, anza kujiandaa. Lakini pia tunataka speakers watano, tumeshapata speakers watatu, bado wawili. Kama unataka kushika mic na kuongea kwa Tanzania ushuhuda wa hii Royal Q, basi tomba tuwasiki ili tuweze so shiriki. Kama uko mikoani, kukaa kwa raha mustarehe. Tafadhali, event ni kubwa, waalike watu wako walioanza biashara na wasioanza biashara waweze kuhudhuria. Itakuwa Dar es Salaam kati ya tarehe 2 na tarehe 3 ya mwezi Disemba. Kiongozi Luckson Joseph, wewe umeshaanza kujenga biashara yako ya Royal Q na unapata. Naomba kwa dakika 2 tu useme, watie moyo hawa watu ili waende wakachape kazi. Baada ya maneno yako, mkutano huu utakuwa umefika mwisho. Tutakutana siku ya Jumamosi. Thank you so very much. Alamsiki.
Nikushukuru sana kiongozi kwa kuweza kunipa nafasi hii adhimu kabisa, nafasi maridhawa. Labda tu niweze kuwatia moyo ndugu zangu kwa sababu binafsi natamani nifikie goal ya V6, lakini nimekuwa nikijenga timu kidogo kidogo kwa sababu ya kuendelea kujifunza mambo kadha wa kadha. Sisemi kwamba nilijiwekea ratiba ya kujifunza kabisa nielewe ili ndo nijenge timu, no. Mimi after day one kutengeneza akaunti yangu, nafikiri baada ya mwezi nilianza kuanza kujenga timu. Mimi ni kati ya wale watu ambao sasa hivi sijui upline wangu yuko wapi, maanake hata nikimtext hanijibu chochote. Nimeona ame left group, sasa sijajua changamoto yake iko wapi. Mimi ni mmoja wa wale wanaojiita wahanga wa kutelekezwa na uplines, lakini nilichukua hatua ya kuweza kujifunza zaidi, kuweza kuingia deep na kuweza kuelewa biashara hii kwa undani zaidi. Sina muda mrefu, nilianza tu mwezi wa pili mwaka huu, lakini mpaka leo kwa kiasi hichi ambacho nimeweza kufanya though na ubize wangu na vitu kama hivyo, nina tayari mpaka jana nilikuwa tayari na downlines 14, lakini hawa downlines kwa kweli mimi nimshukuru Mungu kwa sababu baadhi yao wako downlines kama 7 8 hivi, wana mzigo wa kutosha, yani wamewekeza kweli kweli, yani wametia hela ya kutosha. Kwa hiyo wewe ambaye unanisikiza sasa hivi usiogope kuongea na mtu, hata kama ukimwona amekuzidi uwezo wa kifedha, wewe zungumza naye tu, mpatie fursa, huwezi jua mzigo atakaoweka manake na wewe utakuwa unafaidika. Lakini katika hawa downlines wangu 14, katika hawa downlines wangu 14, hawa jamaa wananisaidia mimi kulipa bills zote, yani kwa mwezi sasa hivi na cover bills zote kwa kutumia hawa jamaa, kwa sababu wanaupiga mwingi kwa kweli. Nimejaribu kuwa train, nimejaribu kuwasuka vizuri, wamekaa vizuri na wanaupiga mwingi kweli kweli, wanaupiga mwingi kweli kweli. Mimi kwa mwezi siwezi kukosa, yani kipato nilichopata kidogo sana ilikuwa ni mwezi wa 9, ndo nilipata within one month ndo nilipata dola ilikuwa 132, lakini otherwise yani hiyo ni out of my trading capital, out of yani nje ya hela zangu zingine. Hicho ndo kiwango nilipata kidogo sana, lakini otherwise dola 250, 350 kwa mwezi zinaingia. Sasa mimi mwenyewe najiassume kama ningekuwa na watu 200, 300 chini yangu wa namna hiyo, hali ingekuwaje? Ingekuwa manake wale wanaosema kustaafu mapema, though sijaajiriwa, lakini kuna staili ya kustaafu kwa maana ya uhangaike na kitu kingine. Ukiamka unaingia tu kwenye Royal Q yako ama Binance una withdraw, unaenda kufanya matumizi, maisha mengine yanaendelea. Dokta ameniambia nisiongee sana, lakini huwa napenda kuwatia moyo ndugu zangu, tengeneza timu yako. Haya maarifa unayopata hapa utaenda kuwapa na wao ili watengeneze timu zao. Wakijenga timu zao na wale waliojenga timu zao watatengeneza timu zao, bado we benefit itakuwa ni ya kwako. So go and make your team. Wacha timu yako igrow, hapo ndo ambapo utapiga pesa kwenye Royal Q business. Ndiyo trading tunatamani, lakini capital unaipata wapi ya kufanyia trading? Nenda katengeneze team, hela ziko kwa watu, watu wana hela, asikudanganye mtu, watu wana hela, hawajui tu wafanyie kitu gani. So wewe nenda kawape fursa, wauzie robot, then na wewe uweze kuenjoy. V6 lazima tufike kwa hali yoyote ile. Hata tukifika tumechoka sana, lakini V6 lazima tufike. Thank you so much Dr. Christopher. Leo nimeona presentation, bonge moja ya presentation hakika. Sasa Dr. umerudi vizuri. Nashukuru Mungu kwa kuweza kukuponya na tunafurahia kile ambacho unakipresent hapa. Shukran sana na Mungu akubariki sana. Niwatakie usiku mwema ndugu zangu wote tuliohudhuria mkutano wa leo. Asante sana.